Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi darin amin. Naendelea na masala ya murtad, naudhu billahi min dhalik. Tuko katika sherehe pale akasema wahadhartu fi marrati min al-marrati majlisan fihi ba'd ulama al-Hanabila. Sayyid Muhammad Shatiri rahmatullah alayhi anasema amehudhuria katika jalsa ambayo ndani yake kuna baadhi ya ulama wa madhhabu ya Imamu Ahmad bin Hanbali. Waqalu, wakasema kaifa antum ma'shara Shafi'iyya taquluna anna al-muntahira ghairu kafirin, vipi nyinyi maashara Shafia mnasema mtu mwenye kuitoa nafsi yake roho sio kafiri? Mtu kajitia kitanzi, kajitupa ghorofani, au kajitosa chumvini, kajitoa barabarani, gari inakuja mbio, gari mchukue mtoe roho, au kajitia moto, naudhu billahi min dhalik. Basi kaifa antum ma'shara Shafi'iyya taquluna anna al-muntahira ghairu kafirin, kwamba huyu mwenye kujitoa nafsi yake roho sio kafiri. Vipi mnasema hivyo? Qultu na'am. Sayyid Muhammad Shatiri rahimahullah akasema ndio. Innal intihara ma'asiyatun kabiratun, mtu kuitoa nafsi yake kaitoa roho ni maasia makubwa, ni katika kabairi. Wal ahadithu allati waradat fihi la tadullu ala kufrihi, na hadithi zilokuja kumzungumza mtu huyu hazijulishi kama kakufuru, amba kafanya maasia makubwa, lakini hajajulisha kama amekufuru. Qalu al-imamu Ahmadu qad qala bikufrihi, hawa jamaa wa Hanabila wakamwambia huyu Sayyid Muhammad Shatiri, anasema Imam Ahmad amesema kwamba mtu huyo ni anakuwa amekufuru kwa jambo lake hilo, anakuwa si Muislamu tena. Qultu lahu, mimi nikawaambia wao, kalamu al-Imami Ahmad ala ar-ra'si wal ain, maneno yake yako sawa, mfahamu. Walakin kullu lahu istinbatun wa ati lakum bimithal, lakini kila mmoja ana istinbati. Wa ati lakum bimithali, na mimi nakuleteni nyinyi mfano. Kila mmoja ana istinbati. Istinbati, kauli yako unasema kwa jambo hili ni halali au ni haramu au ni maasia au ni kabira au ni kufru. Ulete istinbati, umetoa wapi? Ndani ya Qur'ani au umetoa ndani ya hadithi? Istinbat maana mtu katoa dalili, la ima ndani ya Qur'ani au ndani ya hadithi au ijma'i alayhi au mujma alayhi. Akasema basi, walakin kullu lahu istinbat, kila mmoja au yeye yote hayo yeye ana mtu ana istinbati. Wa ati lakum bimithali, mimi nakuleteni nyinyi mithali, nakuleteni mfano. Qalu, kasema mahu, mfano upi huo? Qultu, nikasema ma taquluna fi rajulin qatala mi'ata muslimin, mnasemaje mtu kaua watu nafsi, kaua watu 900, 100 tena Waislamu. Ma taquluna, mnasemaje fi rajulin, katika mtu qatala mi'ata muslimin dhulman, ameua watu 100 Waislamu kwa dhulma tu basi. Wamata walam yatub, mtu huyu alofanya jarima kama hilo akafa akawa hakutubia. Hal tukafinunahu wa tusalluna alayhi wa tadfinunahu, watoto hawa hey. Anasema je, mnamkafini mtu huyo na mnamswalia na mnamzika? Qalu naam, anasema ndio. Huyo mtu alikuwa kaua watu 100, anasema mtu huyo ikiwa ni kamuua tena watu wenyewe walioua ni Waislamu na akafa hakutubia. Akauliza, je, vipi mtu huyo mnamkafini, mnamswalia Na mnamzika? Qalu naam, wakasema ndio. Qultu lahum, basi mimi nikawaambia wale watu wa Hanabila, man a'zamu ithman qatilu nafsihi wa hiya nafsun wahidatun am dhaka adh-dhalimu alladhi qatala mi'ata muslimin dhulman, nani mwenye madhambi mengi, madhambi makubwa, yule ambaye ameiua nafsi yake naye ni nafsi moja tu, au yule mtu aliyedhalimu akaua watu 100 tena Waislamu kwa njia ya dhulma? Fasakatu, wakanyamaza. Ona huyu anataka kutushika huyu. Wakanyamaza, hawakumjibu. Anasema baada hadhihi alibara, baada ibara kama hii ambayo nimesoma mimi, hunaka kalamun tawil, hapo kuna maneno mengi, maneno kwa urefu, haula ta'dhibi qatili nafsihi wa qatili ghairi, katika namna kumwadhibu mtu ambaye kaiua nafsi yake, kuadhibiwa, maana kuadhibiwa mtu ambaye kaiua nafsi yake na yule ambaye kaua mwingine, wa annahu laysa mukhalladan fi nari, na kwamba mtu huyu sio kwamba atakayewekwa motoni milele. Wa ashara ila kalami ulamai anil aya, na kaashiria juu ya maneno ya wanazuoni inayotokana na aya, wa man yaqtul mu'minan mutaammidan, na yoyote ambaye ameua mumin tena kwa maksudi. Al-aya, aya hii, wa anna al-khuluda, na kwamba kule kwa milele, al-abadiyya, kwa milele ambayo ya abadi ya milele, fi nari, na moto, lilladhi, kwa yule ambaye istahalla dama muslimin bighairi haqq, ni mtu ambaye amehalalisha damu ya Muislamu pasina haki, huyo ndio atakuwa milele ndani ya moto. Mtu alihalalisha akasema huyu ni auawe, mfahamu, amehalalisha bighairi haqq, pasina haki. Naam, li'annahu yu'tabaru murtadan, mtu aliyofanya hivi anazingatiwa kama mtu alortadi, sio kama ni mtu aliyertadi, naudhu billahi min dhalik. Amehalalisha damu ya Muislamu, kuimwaga chini, kuuawa Muislamu pasina haki yoyote, huyu atawekwa motoni milele, kwa sababu kitendo chake hichi yeye kishakuwa murtadi. Kwa nini kumuua Muislamu bila haki yote? Imeharamishwa hiyo. Wa haythu anna almawdu'a khariju an darsi, na kwa namna ilivyokuwa haya maudhui sasa tumeingia imekuwa yako nje ya hii darsa, taraknahu, tumeyawacha, hakutaka kuendelea, liliikhtisari, kwa njia kufupisha, wa uradnahu fi mawdhihi, lakini tumealeta kuna sehemu yake, sijui wapi kayataja mbele huko labda. Wallahu wa rasuluhu alam. Kwa kifungu hichi kamaliza hivyo. Sasa nasema milkul murtadi, milk mtu alortadi, naudhu billahi min dhalik. Mtu akishartadi ile milki yake, mali yake ile, vipi hukumu yake? Milkul murtadi mawqufun, milki ya mtu aliyertadi mali yake ni mawquf, itazuiliwa kwanza. Fa in mata murtadan akifa hali kwa murtadi, naudhu billahi min dhalik, tabayyana lahu, tabayyana zawaluhu, itabainika kwamba hii milki imeondoka katika milki yake, sio milki yake tena, kwa sababu amekufa ile kwa murtadi. Tena wakati gani? Min hina riddati, min hina riddati, tokea pale kurtadi kwake, sio man, hapo maandiko man min, kwani iko min, min sawa, huko kwenye sherehe imeandikwa man min hina ridda, tokea pale kurtadi itabainika kwamba hii si milki yake. Ufahamu vizuri? Ina maana hapa katikati mpaka wapi amepita matumizi yote hayakufaa, si miliki yake kutokea pale mwanzo, baada ya kubainika kwamba amekufa murtadi, tokea mwanzo wakati murtadi, mwezi gani, saa kadhaa, tokea pale sio miliki yake. Sawa? Naam. Wa hukmuhu annahu fai'un, na hukumu ya mali yake hiyo itakuwa ni fai.
Wa in aslama, atakaposilimu, tabayyana baqauhu, itabainika kwamba ile milki bado imebaki ni milki yake. Na fai ni kitu gani? Tutakuja kuelezwa mbele hapo, si mbali. Tutakuja kuzungumza nini fai, nini ghanima. Kuna kitu inaitwa fai na kuna kitu inaitwa ghanima. Hii fai ina ugawaji wake maalum na ghanima ina ugawaji wake maalum. Tutakuja kuiona mbele kwa fai. Ikiingia katika hukumu ya fai vipi itagaiwa, tutakuja kujua mbele inshallah taala. Sawa? Kwa hivyo anasema hapa kwenye taaliki, wakadhaa budhu zawjatihi, na vile vile mkewe tupu yake. Budhu ni tupu, tupu ya mkewe vile vile itakuwa ni maukufu, itazuiliwa. Manake nini? Yeye hataweza kustarehe naye yule mkewe. Yeye ameshartadi na mkewe Muislamu, itakuwa maukufu, itazuiliwa mpaka ijulikane, ima arudi katika Uislamu kipindi ambacho sio cha kumalizika enda. Kikipita kipindi hicho itabainika kwamba sasa ushapita fisakh. Naam, wakadhaa budhu zawjati, na vile vile tupu ya mkewe hataweza kustarehe naye, itazuiliwa. Wayujalu maluhu, na itajaliwa mali yake inda adlin, kwa mtu mwadilifu. Mali yake huyu mtu alirtadi itakuwa kwa mtu aliyemwadilifu. Wa amatuhu, kama na kijakazi, inda nahwi mahramin, atawekwa kwa mahram zake yule kijakazi. Yule kijakazi mwenyewe atakuwa kwa mahram zake, ndio ilivyoelekea hapo, sio mahram zake huyu sayyidi huyu, mfahamu? Kwa mahram zake yule yule mwanamke kijakazi yule ambaye hata kama wako wanaume hawatoweza kuoana naye, sawa? Naam. Wa amma tasarrufuhu, ama kusarifu kwake sasa yule mtu alirtadi, kuna masurufu, kuna baadhi ya mambo katumia, kafanya matumizi katika muamalati. Fa in qabila ta'liqa, masurufu aliyokuwa ametumia tasarufu yake inakubali ta'liq. Kal wasia, kama wasia mtu akiusia anaweza kuweka ta'liqi, ukifika siku kadhaa mimi nimekasia jambo kadhaa, au nimefunganisha akizaliwa kadhaa, yani taaliki inakubali katika wasia, mfahamu? Na walitqi pia, itqi ukija mwezi kadhaa mimi nimekuacha huru wewe, mtu anamwambia mtumwa wake, Watadbiri, na kulindikiza, mimi nikifa, nitakapokufa wewe nimekuacha huru, taaliki hiyo, mfahamu? Hii ikiwa imepita katika mambo kama fa mawqufun, lau alifanya mambo katika moja katika haya matatu haya, itakuwa maukufu, haikupita, itatizamwa. Akija kaslimu itakubali, hakuslimu haikupita. Wa illa, ikiwa katika mambo ambayo hayakubali taaliki, kalbei, kama bei huwezi kufanya taaliki. Ikifika kesho mimi nimekuuzia kitabu hicho kwa shilingi kadhaa, haikubali taaliki bei. Walhiba, pinda kitokea fulani wakati kadhaa nimekupa hiba kitabu hichi wewe. Warahni, na rehani, ukiwekea nini taaliki, fabatilun. Hivi vyote ikiwa kapitisha muamala katika moja katika haya, kauza au kafanya hiba au rehani, hata kama kuweka hii taaliki imezungumzwa tu hapa, hata kama hakuweka taaliki, mfahamu, haikusihi muamala. Ile ya wasia na itki na tadbiri zile nasihi na kwa maukufu. Akirudi na Uislamu imepita, hakurudi haikusihi. Hii bei, hiba na rehani akifanya wakati huo ndani ya rida, hii moja kwa moja haisihi, haikubaliki. Sawa? Naam. Alafu anasema wayuqdha min malihi dainun lazimahu qabla ridda, italipwa katika mali yake deni ambalo limemlazimu yeye kabla ya kurtadi. Huyu bwana alikuwa na deni kabla ya kurtadi, limemlazimu alipe na wakati wake ushafika kulipwa. Sawa? Basi litalipwa deni lake katika mali yake ambalo lilikuwa deni lile anadaiwa limemlazimu kabla ya kurtadi kwake. Wayumanu minhu mamunuhu, na pia itagharamiwa kwake gharama zake. Mfahamu?
Matumizi yake yale, sawa eh? Yeye kama kuna watu wake katika pesa yake, mali yake itatolewa apewe kwa mujibu wa haja, sawa eh? Wayudfa'u minhu badalu ma atlafahu fi ridda, wayudfa'u minhu, na itatolewa pia katika mali yake, ma atlafahu, kile alichokitilifu, alichokiharibu, kaharibu mali ya mtu, kaua mnyama wa mtu, kamhilikisha mtumwa wa mtu, au kafanya jambo lolote la kuleta madhara katika mali ya mtu, sawa, katika kipindi yeye yumo ndani ya kurtadi kile, ndio hiyo wayudfa'u minhu, itatolewa katika mali yake, badaluma, badala ya kile ambacho atlafu alichokitilifu fi ridda, wakati kurtadi, itatolewa ndani ya mali yake, alipo mtu yule mwenye mali iliyoharibiwa. Wayujaru malu, na mali yake pia itakodishwa, kama na nyumba na nini, ili na gari itakodishwa ili ipatikane mtaji apate sianatan lahu anidhai, hali ya kuhifadhi ile mali isipotee. Mafahamu eh? Wayujaru maluhu, itakodishwa mali yake iajiriwe. Mafahamu, sianatan lahu anidhai, hali ya kuhifadhiwa ile mali na kupotea. Sawa, tumefahamiana eh? Naam. Na aliposema wa hukmu annahu fai'un, anasema sayati hukmuhu, kuhusu fai hukumu yake mbele huko inakuja itaelezwa inshallah taala. Asa milku murtadi mawqufu, milki ya mtu aliyortadi, naudhu billahi min dhalika, itasitishwa. Fa in mata, akifa, tabayyana zawaluhu min hina ridda, min hini ridda, itabainika kwamba ile mali imeondoka katika miliki yake toka aliportadi. Sawa. Wa hukmuhu annahu fai, hukumu yake mali itakuwa ni fai. Vipi? Inakuja mbele hukumu ya kuhusu mali ya fai. Wa in aslama tabayyana baqa'uhu, akisilimu itabainika ile mali yake imebakia kwake mwenyewe. Wa idha mata huwa murtadun wa alayhi daynun, akifa alikuwa yeye murtadi, hajarudi ndani ya Uislamu na juu yake ana deni, yuqda min malihi, italipwa katika mali yake, li alla yudhlamu ahad, li alla yudhlama ahadun, ila sijakadhulumiwa yote yule. Mafahamu eh? Kumbe mtu akimdhulumu mtu akalafu akartadi, kumbe haichukuliwi mali yake. Mwenye kudhulumiwa hata yeye akifanya dhulma umurtadi, itachukuliwa tu mali yake, apewe yule aliyodhulumiwa. Sawa eh? Naam. Anasema wa idha mata wa murtadun, atakapokufa hadi ya kuwa ni murtad, naudhu billahi min dhalik, wa alayhi daynun, na ana deni juu yake, anadaiwa, yuqdha min mali, litalipwa deni lile kutoka katika mali yake, li alla yudhlama ahadun, ila sidhulumiwe mtu yoyote. Wakadhaa vile vile idha nadhara, atakapoweka nadhiri, binadhri, nadhiri, wa huwa muslim, na fil hali muislam, sara daina alayhi, pia litakuwa ni deni kwake. Alipokuwa muislamu aliweka nadhiri, lakini akahakuitekeleza ile nadhiri yake, mara akartad, akafa hali kwa murtad, ile nadhiri aliyoweka wakati yeye muislamu itapitishwa. Sawa? Naam. Wa zawjatul murtadi, na mke sasa yule aliyortadi, intabat taudu ilayhi, jamaa yule akirudi akatubia kwa Mwenyezi Mungu, mke atarudi kwa mumewe vile vile bila tamko kwamba rajatuki, nimekurejea, bila tamko, atakusharejea tu katika isma yake, biduni aqdi, pasina, naam, pasina aqdi eh? In hiya fi iddatiha, akiwa lakini yule mwanamke yupo katika kipindi kama cha idda yake ile, inahesabiwa kama kipindi cha idda. Ukipita muda wa idda, wakati yule mwanamke jamaa amertadi, utatusabu muda, yeye karudi wakati gani huyu? Ikiwa karudi katika kipindi cha idda, karudi kaingia ndani ya Uislamu, yule mke tabainika bado yuko naye. Umepita muda mpaka idda imemalizika, jamaa kaingia ndani ya Uislamu, fisakhi ishapita, si mkewe tena. Akimtaka atamuoa upya, nikaha mpya, atakuja maneno. Wala yanfasikhu aqduhu bimujarradi riddati, wala haifasakhi ile ndoa kwa mujarrad kurtadi kwake tu. Fa in qadat al-iddatu, idda ikipita, wa huwa murtad, na fil hali ya murtad, infasakha an-nikah, nikah imefasakhika likipita lile muda idda ukipita. Wala yusabu talaquhu min athalath, wala talaka hakuna iliyopita, kuna talaka katika zile tatu hajatoka kitu. Fima law ada, law alimrejea, wataba naka, law ada alirudi ndani ya Uislamu, sasa alimrejea. Fima law ada, law alirejea ndani ya Uislamu, wataba na katubia, Watazawaja alaiha thani, akamuoa yule mwanamke mara pili, talaka yake kule haikupita, kule fisakhi tu basi, zile talaka zake tatu ziko pale pale, atamuoa upya. Mafahamu eh? Haya, maneno yamekwisha. Tariku sala, na yacha haya maelezo mengine.
Swala
Naam,
watakaosimamia shughuli hizo ni nani? Maandiko na nini, kama walimu.
hapana shaka wakubwa katika Uislamu, kitengo maalum kama kuna kadhi tasimamia, ndio mambo ndio namkamata akamrudisha arudi ndani ya Uislamu. Tumesema nyuma kule imamu eh? Tarik, naam, tariku salah, balaa jingine hilo, naudhu billahi min dhalika. Tariku salah, tariku salah jahidan wujubaha murtaddun, naudhu billahi min dhalika. Mwenye kuacha swala hadi akiwa mwenye kukanusha, anapinga wajibu wa ile swala, yeye anasema swala si fardhi kabisa. Murtaddun, hukumu yake mtu huyo ni murtad, amertadi, ameshatoka ndani ya Uislamu. Fayustatabu halan, atatakiwa atubie halan, haraka, wujuban, hali kwa ni wajibu. Fa in asarra, akikakamia, yani akadumu vile vile, hataki kurudi, hataki kuitengua kauli yake kusema kwamba swala si wajibu, ili akanushe aseme kwamba swala ni wajibu, ni fardhi, kashikilia vile vile kupinga, kutila, atauawa. Wa hukmuhu, na kisha kuuawa nini hukumu yake? Hukumu almurtaddina, hukumu ya wale waliortadi, waliotoka ndani ya Uislamu, naudhu billahi min dhalik. Wa tarikuha kasalan, na mwenye kuiacha swala hali ya kuwa kwa uvivu tu basi, muslimun, hukumu yake ni muislamu mtu huyo. Tusannu istitabatuhu halan, inasuniwa kumtaka toba, atubie arudi haraka. Kule ni wajibu kutakiwa toba, mfahamu? Atakiwe toba, aambiwe tubia bwana, wajibu aambiwe bwana tubia haraka. Fa in lam yatub, huyu aliyewacha swala kwa sababu ya vivu akitutubia, kutila, atauawa. Wa hukmuhu hukmu almuslimina, hukumu yake ni hukumu ya Waislamu, hukumu yake ni hukumu ya watu waliokuwa Waislamu. Haya, tariku sala, mtu aliacha swala. Nambari moja, wakadha failuha ma'al jahdi walau rak'atan minha, na vile vile ambaye anaswali swala lakini pamoja kwamba anakanusha baadhi ya vitu, japo rakaa moja akakanusha, akasema swala ya dhuhuri si wajibu raka nne bwana, tatu tu basi, moja tu akaitoa tu, hukumu yake pia ndio hiyo hiyo kama yule aliyekataa swala nzima. Mafahamu eh? Haya, jahidan, hali kwa mwenye kukanusha, ai wa huwa mukallafun, huyo anayekanusha hivi kwamba swala si wajibu, hali kwa yeye ni mukallaf, amekalifishwa na sheria, ni aqil baligh. Bi an ankara baada ilmihi bihi, anakanusha hivyo, anapinga baada ya kuwa kishajua sasa kwamba swala ni faradhi, kisha yeye anakanusha, anapinga. Bikhilafi ma, kinyume ambacho lau ankarahu jahlan, lau alikanusha akasema swala si faradhi, hali kwa ni kwa sababu ya ujinga, ni qurbi ahdihi bilislam, kwa sababu ya ukaribu wa zama zake katika Uislamu, kaingia ndani ya Uislamu kwa karibu, sasa hata hajui kama swala ni jambo la faradhi, asema swala hata si fardhi bwana. Au likaunihi nasha baidan anil ulamai, au kuwa kwake mtu huyo ameinukia mbali kutokana na wanazuoni, amekalia nao mbali wanazuoni, na si lazima wanazuoni alibobea, watu ambao wanajua kwamba hii sala ni faradhi wakaanza kumwelimisha, amekalia nao mbali watu kama hao. Au likaunihi, au kuwa kwake mimman, katika wale ambao yukhfa alayhi dhalika, yakhfa alayhi dhalika, inafichika kwake hilo, kama balagha majnunan, kama mtu ambaye amebaleghe hali kwa ni mwendo wazimu, thumma afaqa, kisha kazinduka, fala yakunu murtadan biinkarihi, haiwi kwamba yeye amertadi kwa sababu kukanusha kwake, Vipi? Au likauni, au kuwa kwake, bima yakhfa alayhi dhalik, ambalo linafichika kwake hilo. Kama mtu ambaye balagha majnunan, amebaleghe hali ya kuwa ni mwenda wazimu, amebaleghe hali ya kuwa yeye ni mgonjwa wa akili. Thumma afaka, kisha ule wazimu ukaja ukamwondokea akapata uzima. Fala yakunu murtadan biinkari, huyu hawi murtadi akija kakanusha. Mfahamu? Mpaka inabidi aelimishwe kwanza, sababu kainukia na baleghe na wazimu, aelimishwe bwana, hii si ankanusha sala si wajibu, si fardhi. Ankanusha kuhusu sala kwamba si faradhi, yeye kabaleghe hali ya kuwa na ugonjwa wa akili. Mfano sheria haijamkamata huku chini huku. Sheria inaweza kumkamata mtu mubale, kama alivyosema lazima mtu awe mukallaf. Sasa huyu anabaleghe tu na yeye kichaa, anawazimu. Hata alipokuja kupona huko anasema sala si faradhi, haisabiwi murtadi huyu. Itabidi aelimishwe, bwana, ngoja bwana, wewe ulikuwa mgonjwa, hii swala bwana hivi, swala ni faradhi. Ataelimishwa. Sasa baada ya kuelimishwa akaendelea kukanusha, hapo tena kutoka mambo mengine. Lakini kwa hukumu hii hapa si murtad, sawa eh? Fi hadhihi alhala, katika hali kama hii, bali yu'arrafu alwujuba, naona atatambulishwa, aambiwe bwana sala hii ni wajibu. Fa in aada liinkarihi, nasikia maneno sasa, akirejea kukanusha kwake, baada dhalika, baada hapo sara murtadan, hapo ndio atakuwa murtadi sasa. Tupo haya, akasema tariku sala jahidan wujubaha, yule ambaye anakanusha wajibu wa sala murtadun, hukumu yake ni murtad. Fustatabu halan, atatakiwa atubie halan, wujuban, hali yake ni wajibu. Fa in asarra, akikakamia, yani akadumu katika hali ile ile anapinga, kutila, atauawa. Wa hukmuhu, na hukumu yake hukmu almurtadina, hukumu ya wale waliortadi waliotoka ndani ya Uislamu, naudhu billahi min dhalik. Wa tarikuha, na mwenye kuiacha swala kasalan, kwa uvivu, muslimun, hukumu yake ni muislamu huyo. Tusannu istitabatu halan, nasuniwa kutakiwa kwake atubie halan, kiharaka. Nambari 3 chini. Watariku, na mwenye kuacha swala au shart, au akaacha sharti min shuruti, ya miongoni mwa sharti za swala, au rukni, au akaacha nguzo min arkani, ya katika nguzo za swala, almujma alaiha, ambayo ijmaa ya ulama, hii bana ni nguzo, bi an yatruka, kwa kuacha hiyo nguzo au sharti, hata takhruja, kwa kuacha ile swala, bi an yatruka, kwa kuacha ile swala, hata takhruja jami'u awqatiha, mpaka ikatoka wakati wake wote, hata waqta al-udhri, mpaka hata wakati al-udhri, mpaka wale wakati wa udhuru, fi ma lahu waqtu udhri, katika ile swala ambayo uliokuwa na udhuru. Maanake mfano swala ya dhuhuri na swala la asiri, akiwacha swala ya dhuhuri hatoshikwa mpaka iwe inatoka wakati wa alasiri, kwa sababu swala ya dhuhuri na alasiri zinakusanywa zile jambo, imekuwa ni udhuru ile kuchukuliwa swala ya dhuhuri kupelekwa ndani ya swala la asiri. Tupo sasa kwa ajili ya kuacha swala ya dhuhuri hatoshikwa kutoka wakati wa dhuhuri mpaka kutoka wakati wa alasiri. Eh bwana, tubia bwana, rudi swali swala ya dhuhuri, mfahamu eh? Kwa kutoka wakati wa alasiri kule mwisho atakuwa anashikwa, lakini toka mwanzo bwana kushikwa, labda imetoka wakati wa dhuhuri hatoshikwa, akaamba sasa basi hukumu ifanywe. Lao amekataa kutubia, mfahamu eh? Kushikwa mpaka wakati wa alasiri, na pia basi na magharibi na isha hivyo, kwa sababu swala hizi zinakusanywa. Swala alfajiri masala yake mbali. Haya, ndio anasema sasa, fala yuqtalu bitarki dhuhuri, hatouawa hatouliwa kwa sababu ya kuacha swala ya dhuhuri, hata taghruba shamsu, mpaka jua lizame. Sawa eh? Kwamba huyu kaacha swala ya dhuhuri. Wala yutraku wala bitarki almagharibi, wala hatouawa kuuliwa kwa sababu ya kuacha swala magharibi, hata yatlua alfajru, mpaka ichomoze alfajiri. Wa yuqtalu fi subhi bitului shams, atauawa kwa swala asubuhi ikichomoza jua tu, katakiwa atubia, hajatubia atauawa. Sawa eh? Kwa swala ya asubuhi likichomoza tu jua. Wa fil asri, na atauawa kwa sababu ya kuacha swala la asiri, bighurubi shams, kwa kuchwa jua.
Wa fil ishai, na atauawa kwa sababu ya swala ishai kuiacha, bitului alfajiri, kwa kuchomoza alfajiri. Kwa hivyo sala ya dhuhuri na magharibi tumeshafahamu hauawi mpaka kipindi cha pili kitoke, kama tulivyoelezana, sawa eh? Kwa sababu ni swala ambazo zinafanywa jamu, lakini bisharti, lakini kwa sharti anyutalaba, kwanza ni kutakiwa, sio kwamba atauawa. Anyutalaba kwanza atakiwe, e bwana, tubia, swali, rudi kwa Mungu. Mfahamu eh? Tubia, wacha kusema sala kama si wajibu. Sala ni wajibu, ni nguzo, ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Apewe mawaidha, tajiwe aya za Qur'ani, hadithi za Mtume sallam. Lakini bisharti, lakini kwa sharti ayutalaba, kutakiwa, idha dhaqa waqtuha, itakapokuwa dhiki wakati wake, biadaiha, kwa kutekeleza, fil waqti, ndani wakati, wayutawaadu bilqatli, na atatishiwa kukemewa, maanake kwamba atauawa, in akhraja, atakapoitoa anil wakti, nje wakati pale ushakuwa dhiki pale, ndo anatakiwa bwana, wewe rudi kwa Mungu, tubia, sawa eh? Ili afanye ile swala, arudi kwa Mungu atubie, kisha swali. Lakini bisharti an yutalaba idha dhaqa waqtuha biadaiha, itapokuwa dhiki sasa wakati wake hawezi kuiswali pale, ataambiwa bwana, haya fil waqti, katika biadai fil waqti, kuitekeleza ile swala ndani ya wakati haiwezekani hapa. Akitaka kuitekeleza lazima itakuwa kuitekeleza swala ile itatoka nje wakati, haiwezi kuiswali yote. Basi wayutawaadu bil qatl, atatishiwa kwa ajili ya kutaka kuuawa. In akhraja, akiitoa anil waqti, wakati nje wakati. Naam. Sasa nasema lakini bisharti an yutalaba idha dhaqa waqtuha, lakini kwa sharti kutakiwa ule mtu ambaye anapinga swala kama si wajibu, atakiwa idha dhaqa waqtuha, wakati wake utakapokuwa dhiki, biadaiha, kuitekeleza, fil waqti, na wakati, wa yutawaadu, na atatishiwa kukemewa, bilqatl, kwa kuuawa, in akhraja, lau kama ataitoa anil waqti, na ndani wakati, huenda akarudi. Ikiwa hakutaka, wakati umepita umetoka, sasa atafanywa hayo hukumu iliyowekwa, sawa eh? Ataviziwa mpaka ule wakati ambao bwana, rudi kwa Mungu, tubia wewe. Akirudi hata kama ule wakati ambao haiwezekani kuitekeleza wakati dhiki, basi atakubaliwa. Akichelewesha hataki mpaka wakati umetoka, hukumu sasa hapo itafanya kazi. Asijakashikwa wakati umekuwa dhiki pale, itakuwa si hukumu si sawa sawa, bado pale atashikiliwa mpaka ule wakati uliokuwa dhiki, hata atashikiliwa. Akiitoa nje wakati, hukumu itafanya kazi. Akirudi pale kwa Mungu, hata kama hawahi kuisali yote ndani wakati, basi atawachwa na swala atailipa hata kama ni kadhaa, kwamba lau atakwenda kutawadha afanye hivi, alafu wakati utakuwa umetoka, si ndio? Haya, sasa watariku hakasana, na mwenye kuwacha kwa njia uvivu tu basi, muslimun, hukumu yake ni Muislamu. Tusannu istitabatu halan, inasuniwa kutakiwa toba halan, haraka. Fa in lam yatub, akitotubu akarudi kwa Mwenyezi Mungu, kutila, atauawa. Wa hukmuhu hukmu almuslimin, hukumu yake ni kama hukumu ya Waislamu, kwa sababu hajapinga, basi tukawacha kwa sababu ya uvivu. Kasalan ay tasahulan, mfahamu eh? Kwa kusamehe, tasahulan, mtu kama kasamehe maana yake hataki kufanya vile. Alafu watahaunan, na kama na kupuza, kudharau, mfahamu eh? Bi an yauda dhalika sahlan hayina, yake hesabu kama jambo jepesi tu kuacha swala. Na ndio alivyo, na watu wengi sana haswali. Wewe ukitaka kujua kama watu wengi haswali, magharibi ndio utajua watu wengi haswali. Utakuta kuna watu hana habari njiani, kuna watu wamekaa kwenye sehemu ya kula, kuna watu wamekaa vibarazani, utawakuta watu usifikirie wewe. Wakati wa magharibi pale watu wengi utajua pale, wakati wa sala magharibi kuna watu wengi haswali, maana wako nje vile vile. Ama alfajiri wengine wavivu watakuja msikitini, lakini magharibi utawapata watu wengi kweli kweli hawaswali. Utawapata sasa pale wale waswali, sasa magharibi ndio utawagundua, maana ni wakati finyu, alafu mtu kakaa barazani kimya pale, watu misikitini wanaingia na swali, kaka kitako barazani. Bwana vipi, mbona kitako wewe? Swala tena nakwambia nakuja. Ah, nakuja wapi?
Kwa hivyo utawapata wengi sana katika magharibi watu wasioswali wako wengi kweli kweli, watu wasioswali hawa ni wanaume tu nje, sijui wanawake vipi majumbani. Wanawake majumbani ndio wana mashakili makubwa, wala huwafikirii waungwana hao. Wamekaa majumbani hawaswali wanawake waungwana hao. Waungwana bwana, hawaswali tena, la hana wasiwasi. Na kuna watu ndani ya nyumba wengine wanaswali na wanaona wale wenzao wasiswali, na mtu asiyeswali kwa ndani ya nyumba ni mkorofi kweli kweli. Janga lolote likishuka ndani ya nyumba watu wasistaajabu, kwa sababu yule mtu mkorofi asiyeswali yule lazima apambane naye, lazima aswali. Hataki mpaka imefika wakati sana anang'ang'ania vile vile pekee, basi unaambiwa hafai kukaa na nyinyi mtu huyo. Lakini wapi, sisi tunakula naye, tunamlisha, tunamvisha, tunamsaidia, sawa ya mume awe mke, sio mambo mwanamke tu. Mwanamke unaweza kumkuta mwanamke ndio ana msimamo mzuri ndani ya nyumba, anaswali, anahimiza watoto, lile dume lile hata habari hana, haswali, hahimizi watoto kwenda skuli wala madrasa, hana habari kabisa, hajui hata kama ana Mungu. Wanaume wengine wapo hajui hata kama ana Mungu bwana, haogopi kabisa, hana wasiwasi. Hakuna balaa kubwa kama mtu kwamba haswali. Hili ni janga kubwa kweli kweli hili, na watu walifanya maskhara. Yule mwenye kuacha kuswali, chakula kinamlani anachokula kile, kila kitu kinamlani yeye mwenye kuacha swala. Sasa kuna watu wengi huko majumbani watu hawaswali. Hii hukumu hii mpaka ikiwekwa hivi si maskhara, mtu auawe, sawa anayepinga, sawa anayeacha kwa ajili ya uvivu. Tufikiri vizuri, kuuliwa mtu si maskhara. Mtu auawe, hukumu ndio imetoka hiyo, si maskhara bana. Sasa lao tuitizame sheria ingekuwa inafanya kazi, wangekuwa wanafanya mchezo watu, wasingefanya mchezo kabisa, wasingefanya, wangeswali watu wote waliokuwa Waislamu. Lakini wapi, sheria haipo, haifanyi kazi. Sheria haifanyi kazi. Sheria ipo lakini haifanyiwi kazi. Kwa hivyo tujue majumbani kwetu kama kuna mtu haswali, mtu ajue ana dhima, kabeba dhima kubwa kabisa, hususan hawa watoto hawa walikuwa washabaleha, ni dhima yako kunao watoto wako ndani ya nyumba. Usidai kwamba mimi sina habari, sijui kisha balehe sijui yeye, utabeba dhima wewe. Mbona unamlisha basi? Mbona unamvisha? Mbona unamshughulikia kama kumsomesha, kutafuta kazi mpaka ipate kazi? Basi kuhusu sala tu ujue kumuhimiza, utabeba dhima siku ya Kiyama, wala haitakuwa salama kwako kabisa. Tena sio siku ya Kiyama, sijui kama mambo haya hayajaanza kaburini. Kishindo hicho pengine kitaanza kaburini hasa, si maskhara. Kwa hivyo tuchukue hadhari kwelikweli jambo hili. Hii ndio nguzo, as-salatu imaduddin, sala ndio nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, aliyesimamisha swala amesimamisha dini. Waman tarakaha, na aliyeacha swala faqad hadama ad-din, to kafanya balaa kubwa, janga kubwa, jarima kubwa. Anaibomoa dini ambayo kaja nayo Mtume sallam kaijenga, yeye anaibomoa dini, kaisimamisha Mtume sallam kaijenga, yeye anabomoa jengo ambao kalisimamisha Mtume sallam. Makosa makubwa kwelikweli, si makosa madogo hayo. Hukumu yake mbele ya Mwenyezi Mungu sio mahakama za Hegi wala wapi. Wewe unavunja jengo alilosimamisha Mtume sallam wewe. Sasa ni balaa kubwa mtu kuacha sala. Kwa hivyo hukumu zake ndo hizi. Alafu akasema kutila fa in lam yatuba, kitotubu bi an lam yamtathila al-amra, hakutaka kufuata amri, anaambiwa tubia, rudi kwa Mungu. Kwa nini unaacha swala kwa sababu ya uvivu tu? Swali hataki, kutila, atauawa. Wala yusalli salata allati taraka, wala hakusali swala ambayo ameiacha, kutila, atauawa. Bi an binahwi saifi, kwa upanga, baada talabi, baada kutakiwa kwamba swali, watawaudi almutaqaddimaini, na kutishiwa wale mambo mawili waliotangulia wale, mambo mawili yepi hayo? Na kutishiwa, anasema binahwi saif, kwa mfano panga, baada talabi, baada kutakiwa, watawaudi, na kukemewa almutaqaddimaini, haya yaliyotangulia mwanzo.
Maana vipi? Ataambiwa kwanza, inasuniwa kwanza yeye atubie, mfahamu, afuate ile amri na aswali ile swali ale ambayo alikuwa ameiacha. Kwanza anaambiwa swali, fuata amri, tubia. Kisha anaambiwa swali ile swali uliyoacha. Lakini lau qatalahu insanu qabla istitaba, lau kuna mtu alimua kabla kwamba wewe rudi kwa Mungu, tubia, mfahamu eh? Kisha ile swala uliokuwa umewacha ilipe, iswali, sawa. Aka hajaambiwa, akatokea mtu tu huyu kaacha kuswali, babu kamkatila mbali kichwa. Fi muddatia, katika muda ambao lakini lau qatalahu insanu qabla istitaba, lau alimue mtu kabla yeye kutakiwa huyo aliacha swala atubie, au fi muddatiha, au kamua ndani ya muda wa huwa anatakiwa mtu atubie, athima, atapata dhambi jamaa, wala dhamana alayhi, wala hatakuwa na dhamana. Ule muda tutasema mwisho pale ushakuwa dhiki, au si wakati ule. Sasa wakati tunataka kutoka, bwana swali wewe, rudi kwa Mungu, tubia, kwani utakuswali yale yale tulisema kule kwa murtadi nyuma kule, ule muda wa dhiki pale, akiwa karudi asema basi haya nitaswali, hata kama akienda kutawadha wakati kwa umetoka, hataupigwa, hatokatwa kichwa pale. Lakini sasa ikawa haya yote mawili hakutakiwa, katokea mtu kamkatila mbali kichwa, nini hukumu yake? Athima, atapata dhambi, wala dhamana ale, wala kuna dhamana kwamba kaua mtu kwamba ataki kutolewa kisasi au fidia, sawa. Walladhi yatawaaduhu walladhi yatawaaduhu, na yule ambaye anamkemea huyu mwenye kuacha swali, wayaktulu, na ndiye atakakuwa na hukumu ya kuweza kumuua yule aliyeacha swala, huwa al-imamu, ni imamu, au naibuhu, au naibu wake imamu. Huyu ndio mwenye amri ya kutawalia mambo haya, sawa. Imamu ndio. Lakini akitokea mtu mwingine Muislamu mwenye msimamo mkali, sasa kwani acheleweshwa mtu kama huyo akafanya haya iliyotajwa hapo, asima, atapata dhambi, lakini wala fala dhamana alayhi, hakuna dhamana juu yake, sawa. Haya ndio mambo ya mtu tariku sala. Sherehe yake chini imechukua urefu sana, tutakuja kuizungumza inshallah taala darasa ijayo inshallah taala.
Kwa hiyo kisheria akipatikana mtu hataki kuswali, ukamsemeza bado hataki, ukamripoti haraka kwa hakimu, ndipo yani kama amepatikana mtu ndani ya jamii hataki kuswali, ukamsemeza, lakini bado anaendelea na uasi wake, ina maana sheria mkampelekea taarifa kwa hakimu.
Naam, vipi? Lakini hakuna
Haya ni sheria.
sheria. Naam, sheria, naam, sheria lazima bila kwa haki. Maana huyu mtu bwana hata kuswali huko tumekusha naye tena kipindi cha moja, kipindi kimoja tu mtu anakuwa ndo tayari kusala, sio kwa kuacha sala zote tano au sala kuanzia mbili tatu au sala za mwezi au wiki au mwaka mzima. Sala moja tu akiiwacha mtu hukumu yake ndio hii, tariku sala anaitwa huyo. Sio kaacha swala nyingi ndio tariku sala. Tariku sala kipindi kimoja tu akiwacha, kipindi kimoja. Ama zile za jamu tumesema kama tulivyoeleza, sawa. Wallahu wa rasuluhu a'lam.